Yeah, welcome back again to DNTV. Kenyans, as you approach 2027 general election, politics is getting more and more interesting, my people. Now, today, Speaker Moses Wetang'ula ameweza kupata maajabu, my people. Why? Before you continue, subscribe, hit the notification button, like this video, and also leave opinion under the comment section below. Yeah, hope my people mweze kusubscribe in order at least tuweze kufikisha hata kama ni 5K subscribers, my people. Yeah, your support will matter so so much, my people. And so Moses Wetang'ula, Speaker Moses Wetang'ula, kama kawaida, as you all know, amekuwa pale hivyo akizunguka in Western, my people, akitaka kukosea heshima Edwin Sifuna, anasema Edwin Sifuna ati sijui ni mdogo, my people. And so today Moses Wetang'ula alikuwa pale kwa ground, my people, lakini watu walikuwa na chat tu Sifuna, wanataka Sifuna, my people. Ameweza kuwa heckled na hao watu walikuwa wanasema wanataka Sifuna because Moses Wetang'ula wanaona vizuri vile Moses Wetang'ula anapeleka, Moses Wetang'ula kazi yake tu anatakanga kulilia venye atakula wakuwa na Mudavadi, wao wakikula wametosheka, my people. Before you continue, let's check this video. Yeah, and so the other day tuliweza kuona Speaker Moses Wetang'ula akisema that eti muweze kusupport Mr. Excellency William Samoei Ruto in order the Western people eti in 2032 waweze kusapotiwa, Speaker Moses Wetang'ula aweze kuwa kama the president, my people. Lakini Kenyans, do you really think that Mr. Excellency William Samoei Ruto anaweza endorse Moses Wetang'ula kama the next president, my people? As you all know, tumeweza kusikia Oburu Odinga, that is the party leader of ODM people, akisema ati yo sijui in order to support Mr. Excellency William Samoei Ruto in 2027 lazima the running mate waweze kupatiwa the ODM, yani lazima waweze kupatiwa the running mate seat, my people. Lakini mambo imechemka because pale Mount Kenya region tumeweza kuona manzee, Mount Kenya region wao waliweza kumpatia in 2022 waliweza kumpatia 6 million total votes, my people, pale Mount Kenya region, na kwa sababu ya Rigathi Gachagua. Na ukumbuke hiyo wakati pale Mount Kenya region walikuwa wamekosana bado na Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta, my people, alikuwa na support Raila Amolo Odinga na bado waliweza kuchagua Mr. Excellency William Samoei Ruto, my people, because of Rigathi Gachagua, my people. Before we continue, let's check this video tusikie vile Moses Wetang'ula alikuwa anasema eti yo in 2032, my people, Waluhya waweze kusupport, yani Western waweze kusupport Mr. Excellency William Samoei Ruto hapa hivi 2027 in order 2032 waweze kumendorse kama the president, my people. Before we continue, let's check this video.
You can see how fit I look. Na Mungu ameniweka kisababu ya kwamba siku moja baada ya Rais William Ruto mimi nitakuwa hapa, na nitahitaji nyinyi nyote, babele bamai, babele vijana, babele bapapa, khukendela alala. Nyinyi vijana wetu, nataka pia kuwashauri msitumiwe na wanasiasa kupigana au kupiga watu. Kama mwanasiasa anakuambia chukua mawe piga mtu, mwambie leta mtoto yako nianze na yeye. Uanze na yeye ndio ende kumwingine.
Yeah, and so Kenyans, hapa hivi kuko na dilemma because Mr. Excellency William Samoei Ruto pia yeye anaona mazee mambo imechemka. Why? Nasema hivi, my people, pale Mount Kenya region tukiweza cheki tuliona Oburu Odinga akisema eti yo in order to support Mr. Excellency lazima the ODM waweze kupatiwa the running mate seat, my people, na akaweza kusema that wao hawana shida na Kithure Kindiki, my people. Lakini my people, kwani si ni moja, my people? And so kama Mr. Excellency atapatia the ODM hiyo seat, my people, so Kindiki atakuwa out, my people. And so Kenyans, before we continue, let's check this video tusikie vile Oburu Odinga alikuwa anasema, my people, in order to end step by step muweze kuunderstand, my people, au sio? Yeah.
And as party leader of ODM, as I have said before, we want now to move ahead and start negotiations with our broad-based partners who are called ODA. We are going to negotiate with them. We are not on the side of one term, on the side of two terms. We are on the side of strengthening our party so that our party goes to those negotiations with strong numbers, and we go there with a clear agenda. We want our people to be explained so that they understand that our stand now is to go ahead and negotiate, and we are not going to negotiate from a point of weakness. We are going to negotiate from a point of strength and from a point of view of numbers, good numbers. Those are the numbers we have come to try to recruit more and more and more, so that when we go to the table, we shall go very, very strong. And we are going to negotiate hard. We are not going to leave anything out. Those who thought that we are not going to demand for deputy president, that is one of them. We must demand because, yeah, that it is not the only issue, but it is one of them. So whether it is disturbing some people or it is catching them on the wrong side, that is not really our worry. Our worry is our people, our worry is our party, our worry is our share. What we are going to get, and we want to in future be in power.
Yeah, and so Kenyans, mazee, mambo ya rais imeweza kuwa ngumu, my people, kwa sababu pale ni ODM wanataka the running mate, my people. Pale hivyo tumeweza kusikia Moses Wetangula akisema wao na yeye anataka kuendorse in 2027, my people. And so this seat inatakikana na watu wengi, my people, na usisahau pia Mount Kenya region wakikataa kupatiwa that seat, my people, wataona ni kama wameweza kuabandoniwa, rais akiwa akichukua mtu kutoka kwa ODM aweze kutupa Kithure Kindiki nje, my people, wataona ni kama yani kuko na heshima ndogo, wameweza kudharau watu wa Mount Kenya ni nini, my people. And so today Mr. Excellency William Samoei Ruto alikuwa pale upande wa Meru, my people, na maajabu aliweza kuendorse Kithure Kindiki kama 2032, my people, the president, my people.
Abraham Kithure Kindiki, Deputy President wa Republic of Kenya. Huyu mjamaa ni fire, si fire bwana? Huyu jamaa ni fire, si fire? Ati kuna watu wanajaribu kumdharau, ati kuna watu wanajaribu kumdunisha. Mimi nataka niwaambie, mutashangaa wakati wake ikifika.